Sikilizia hiyo. Unapasha.
Mambo yetu Pacome, yani unapoambiwa Pacome leo, yani najikuta Pacome, yani niweka kwenye kidali kichwa hicho.
Mambo yenu ya Pacome. Hapo unajikuta Pacome. Unatuliza kichwa nyavuni au? Acha bana.
Oya, afu sema nini? Pacome Day imenipendeza sana.
Au umependeza, uongo dhambi, umependeza.
Yani bwana, yani waseme, afu hakuna kitu kizuri ukiambiwa umependeza, alafu na wewe ukajijua kweli umependeza. Basi yani kila unachokiongea yani unaona kiko sahihi kabisa.
Kwa hiyo unajiona umependeza na watu wanakuambia umependeza.
Yani mimi hata atokee mtu ananiambia hujapendeza, mimi najua nimependeza tu. Kwa hiyo yani najikuta na nguvu, najikuta nina raha. Pacome Day imekuja imefikia penyewe. Imenifanya hata mimi muonekano wangu ubadilike.
Au umebadilika sana.
Yaani kuna watu walikuwa wanajiuliza, yule handsome gani? Sini,
Sio kigelegele. Inawezekana kuna mtu pia hata anaangalia Mpenja TV sasa, nani huyu?
washazoea kilemba. Kilemba pio tupa kule.
Pacome Day imeitika kweli kweli.
Hii ni Pacome. Pacome Day. Unaambiwa kinini zaidi?
Kitaalam zaidi.
Pacome Day kitaalam zaidi.
Mpo kitaalam.
Sisi hao Young Africans, there is no any team can compare with us.
Hakuna kufanana naye.
Hakuna. Nani sasa? Nani wa
Hebu niangalie kwanza kuanzia chini. Hebu tuanze tu kwanza hapa Oya, njumu hiyo. Sasa imetoka wapi hiyo?
Njumu ya maana. Njimu eti njimu.
Njumu gani bana na wewe hiyo hiyo, twende na hiyo hiyo.
Toba. Ulimi koma. Njumu ya maana.
Imetoka wapi hiyo?
Hii ilitoka hapa kwenye kombe la dunia Argentina. Yes, yeah, kocha wetu huyu ndo alikuja nayo pale nini. Mwisho wa siku nikana mimi nimepita, kaambia na taji kiatu cha mazoezi. Unaona, akanipa socks hizi.
Ndio hichi. Sawa, hizi socks, socks ziko ngapi hizi kigelegele? Una hii hapa nimeiona au imeunga?
Hii ya Pacome.
Hiyo ya Pacome.
Pacome alinipa. Kwa hiyo ukiona nimeivaa hivi, ujue ninaweka kidogo, si unajua na mimi mzee wa fashion. Sasa watu wanaweza kujua ziko ya fashion.
Fashion.
Na
Na hiyo nayo kakupa hiyo?
hii ni changanya rangi kidogo nini kupendeza.
Changanya rangi ili unoge zaidi.
Hii nilipewa na mke wangu.
Kakupa mama watoto.
My wife to be, yes. Kwa nini?
Mtarajiwa bado hujaoa eh?
Yes, is my wife.
Mbona kama nataka upae sasa?
Yani ndio kama nilivyokuambia, yani sisi unapokuwa ukishajijua umependeza kila kitu unaona kiko okay. Kwa hiyo tuna raha sana, tuna furaha sana sisi kama mashabiki wa Yanga, klabu yetu, kwa sababu tunaipenda. Chochote tunachopewa muongozo na klabu yetu na viongozi wetu, basi sisi tunatekeleza, kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuwapa nguvu, kuwapa ile motisha. Maana kuja uwanjani nako ni motisha kwa wachezaji, ili kusudi waweze kufanya kile ambacho kinatakiwa. Kwamba unaambiwa biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Tunakuwa tunahitaji biashara imani na vya kuuza uwe navyo.
Biashara? Nini maana motisha?
Motisha mimi nijua wewe, mimi najua wewe kama wewe unawaza motisha ni zile zawadi nini.
Mimi nimeuliza tu, mimi sijui chochote, nataka kujua kupitia kwako wewe kigelegele.
Sasa motisha ni kitu unachopewa cha ziada juu ya kile, yani kitu cha ziada tofauti na kile unachopewa, ila kuna kingine unapewa kama cha ziada, yani cha zaidi kidogo yani. Kwa sisi kama mashabiki tunavyoweka hivi Pacome Day, hii ni kitu cha ziada. Sisi si mashabiki.
Kwa hiyo ni motisha hiyo.
Hii ni motisha kwa mchezaji wetu sisi.
Mnampa Pacome.
Tunampa. Kwa hiyo Pacome akishaingia uwanjani, wale sana waona ni weupe vichwani, akiangalia na upande wetu anatukuta na sisi weupe kama wale.
Pazito sana hapo.
Kwa patamu zaidi. Sasa kinachotakiwa inakuwa inamuongezea kitu, unaweza mchezaji anaweza kafia uwanjani.
Kwa leo Pacome Day, acha nipate nguvu nifunge magoli hapa.
Na mimi ninavyokuambia Pacome anatupia goli hizi mbili.
Hiyo na Belouizdad au hapa sasa hivi?
Ya sasa hivi ya wapi? Sasa tunaongelea Pacome Day. Kwa hiyo Pacome atatupia goli mbili, alafu mzinzi nani huyu Msonda naye anatupia goli moja, alafu Aziz Ki naye moja.
Mbili.
Zinakuwa goli goli nne, yani utake ndivyo hujataka ndivyo na sikuchaguli chaguo.
Nne hizo.
Yani sisi tunashinda game ya Belouizdad goli 4. Mwenye siku yake anatupia 2, Aziz Ki moja, Kennedy Musonda naye moja. Watu wale
Sawa. Sawa, hiyo ni tarehe 24 tunazungumzia, lakini hapa tumekutana Azam Complex Chamazi ikiwa wananchi Yanga Sports Club leo mnamkaribisha Polisi Tanzania, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports saa 1 jioni hapo, na tayari umeshafika kigelegele. Mtazamo wako ukoje? Mipango navyoona, yani ninyi ambacho mnatamani kukiona?
Kwanza Yanga tuna kikosi kipana, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na ukiangalia mashindano haya ya FA au Azam Federation sijui, ni kwamba kikosi chetu cha pili huwa kina bahati sana na mashindano haya. Na imani kwa kuwa mimi natamani Mzize, ujue msimu ulioisha ilikuwa inatakiwa awe mfungaji bora. Pakatokea tu akakosa Clement Mzize, you know what I'm saying?
Clement Mzize.
Akawa amekosa penalti tu. Sasa kwa sababu nataka msimu huu afunge, yani mwanzo mwisho, au mfungaji bora, basi ninaomba mtazamo wangu kwa jicho langu ninavyoona, na yeye anaenda kucheza mchezo wa leo.
Kwenye michuano hii ya FA eh?
Well, yes. Na imani kama atacheza basi atafunga hata goli kama sio mbili basi, kama sio mbili basi ataondoka na mpira, atapiga hatitiliki. Atapiga hatitiliki yake, anatoka na mpira.
Anafunga hat-trick leo Polisi Tanzania.
Yes, Clem Mzize huyo. Kina Shekani hando yani na wachezaji hao wengine tukiamua labda wapashe pashe mwili joto.
Kwa hiyo unatamani yani kwamba leo kile kikosi ambacho pengine wachezaji hawapatagi nafasi sana, leo wapewe nafasi na kocha Gamondi waonyeshe walichokuwa nacho hapa
Yes. Yeah. Ndio, yani walishagaonyesha, ila wafanye kile ambacho tulikiamini sisi kwa wao katika mchezo wa leo wa FA dhidi ya Azam. Kwa hiyo na wao toba ulimi kwamba Azam Complex ndio nilikuwa nawaza hivyo badala ya kusema Polisi Tanzania.
dhidi ya nani? Mbona unachanganyikiwa?
Kwa hiyo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa mimi nachomuomba coach atuwekee tu wale tuonyeshe kile ambacho kilituvutia mpaka wao sisi kuwasajili nani Joseph God.
Gede, Joseph Gede apewe nafasi.
We watu hawa polisi. Si wataona kama vile ni hii jamani mimi unakajua kale kuna kayo nani kamoja kasema jamani ndio naaga dunia mimi. Sasa watali we wataona tunaona, ila tutaangalia wakileta dharau basi Gwede kama kawaida.
Kama atasema hivyo.
Ila Gwede ni na imani katika mchezo wa Belouizdad kwa kimataifa na nini. Yes, hiyo mashindano makubwa makubwa, lakini kama wataleta dharau basi na ataingia, hata kama wakisema tuna roho mbaya jamani na huyu tena. Si mmesema mnatumudu. Yani maana Yanga inavyocheza inakwenda
Belouizdad anasema wanaamudu kwa sababu walipiga tatu kule.
wale walitupiga tatu, sasa walitupiga tatu tatu, unaweza sawa, mimi sikatai.
3-0.
Wewe unaweza ukawa na sufuria made in China, made in wapi? Sasa tuna ina maana namaanisha ubora. Zile goli tatu zilizofungwa sisi hazikukizi hata viwango. Yes,
Kwa za kawaida tu, lakini ndio zilikuwa tu tatu.
kawaida pwete lea pwete, lakini sisi tunachoangalia ni hapa nyumbani. Ye kama alishinda kwake, kwetu
Kwate.
hiyo hiyo. Ye kama alishinda kwake, kwetu kwa nini kwetu aje sisi tushindwe kushinda kwetu?
Pasha kidogo, nipe mzigo tuone,
1 2 1 2 1 2.
Pacome baba.
Hapa kome zote.
Wewe utawaua.
We, ta ta ta. Ono.
Acha bana.
Lazima iweke kwanza gambani, unaituliza gambani. Ta.
Alafu anashangiliaje ile?
Kufa.
Haujaipata kushangilia.
Ile.
Ndio hiyo.
Kiuno kinachanganya. Hapo ni changu.
Hakina ushirikiano.
Toba. Yani hapo kuna alishangiliaje siku ile? Hatari sisi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wananchi, Pacome Day kitaalam zaidi. I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. There's no any team can compare with us. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Na ndevu pia zimekupa ushirikiano.
Ndevu na nywele vimeendana. Toba, sisi hao, we umia tu umia. Sasa na kama wakiona sisi tunafaidi na wao wafanye nani nani day ni za wachezaji wao tuone mama yangu. Toba. Sijamtaja mtu, wafanye na wao tuone kama watanoga kama sisi. Thank you very much Mpenja TV. God bless our TV of michezo. Imeenda hiyo au
Ndio umemaanisha nini? Mimi sijui.
God bless our TV of michezo. Mpenja TV, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Ndio inamaanisha nini?
Kwa hiyo yani Mungu aibariki TV yetu. Hii ni TV yetu, sio yako, ya kwetu sisi.
Hakika, hakika.
Sisi hapa.
Sawa sawa.
Sisi
Wana michezo wote.
wana michezo. Thank you. Na mara kama hii.